Watu hakuna mahali wa kulala, wengine wanalala nje na watoto wako na shida ya baridi, chakula pia, maana hakuna mtu tena alienda, wazee hata wa hii boma hawako, wengine wametoroka. Sasa tuko na shida ya mahali pa kukaa.
Tunalala chini, hatuna mahali ya kulalia. Tunalala nje ya boma, hata ng'ombe zetu zinalala nje ya boma, hatuna mahali ya kulalia.
Na ninaomba viongozi wetu wajitokeze mahali wako, kuanzia governor, senator wetu, mbunge wetu, MCA wetu na watu wa national government wakiongezwa na county commissioner, wakuje ground, waje waone ile mateso watu wanapitia, wasikuje siku ile wanakuja kubeba maiti.
Kuna msukosuko inaendelea pande ya Torosoi na Meto Lunches. Na tumekutana na viongozi wote, tumewaambia kwamba hakuna mtu ako na ruhusa ya kuevict, ya kutoa mwingine mahali anaishi. So na kuna wengine kidogo wamekiuka, lakini tutapambana nao tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu anatolewa mahali anaishi.